Showbiz.
Oye, mambo vipi mtazamaji wa Showbiz kupitia Zamaradi TV, Monday to Friday tunakutana moja kamili kujuzana mastori mengi ambayo yanahusu burudani. Sehemu pekee chimbo ambalo linakukata kiu ya kuyafahamu mengi ambayo bado hujayafahamu, basi sio sehemu nyingine bali ni hapa hapa. Mimi naitwa Sales Classic, behind the camera yuko The Wonder Kid. Kama guys, huwaga tunaanzia nyumbani na leo moja kwa moja tumedondoka kipande cha Kings Music pale tunakutana na mkali Vanilla Music ambapo ameachia ngoma yake mpya siku za hivi karibuni ambapo inafahamika kwa jina la For You. Kule ndani amemshirikisha mwanadada Angela. Sasa kabla ya kuachia hii ngoma, siku ambayo anaiachia rasmi, aliweza kufanya tour kwenye daladala, kuonana na abiria pamoja na mashabiki zake na kuweza kuachia hiyo ngoma. Mashabiki zake ambao ni abiria waliweza kuisikia kwa mara ya kwanza. Sasa baada ya kufika kwenye Showbiz tukapiga naye story. Cha kwanza tulitaka kufahamu hii idea ya kuachia ngoma kwenye daladala, lakini pia kumweka Angela kwenye hii ngoma pamoja na comment ya Alikiba kwa mara ya kwanza kuiangalia ama kuisikia hii ngoma ilikuwa ni ipi?
Kwa mara ya kwanza kabisa naisikia nyimbo, alisema ni ngoma kali, lakini nilivyomletea wazo, kwa sababu ilikuwa ni verse moja, bwana, huu wimbo nataka nifanye na Angela. Yeye mwenyewe alikuwa surprised. Kwa nini Angela? Unajua? Nikamwambia tu kwa sababu mimi naona tutapata kitu kizuri sana. Tonation na kwa namna ambavyo naona huu wimbo ulivyokaa, kaa Angela tutapata kitu kizuri zaidi. Kwa hiyo akasema sawa, fanya. Kwa hiyo ilikuwa ni hivyo tu.
Showbiz.
Okay, Vanilla ametuchana ile sababu ya yeye kuachia ngoma kwenye daladala kwa ajili ya kuonana na mashabiki, anakuambia ambao hawawezi kufika madisco, maklabu ama sehemu za starehe, pengine tu kuwa busy na kazi zao za utafutaji wa kila siku. Lakini bado tuko na Vanilla, tunafahamu kwamba Vanilla ni moja kati ya waandishi wazuri sana, na kama hujui basi ngoma ya Utu ya Alikiba Vanilla ndo amehusika, lakini pia amehusika kuandikia wasanii wengi. Miongoni pia mwa wasanii ambao amewaandikia ni Yami kutoka pale The African Princess, lebo hiyo hapo ya Nandy, lakini pia ngoma yake mpya ya Tiririka yeye ndo amehusika. Tukataka pia kupiga naye story kujua kuhusiana na Yami kidogo, kumwandikia ngoma, lakini pia kuna tetesi zinazosemekana kwamba huyu bwana Vanilla alitaka kusainiwa na Aba kwenye Aba Music, kwenye record label ya Aba, na baadaye tumemwona yuko Kings. Je, hizi stories zina ukweli? Na kama zina ukweli, imekuwaje mpaka hukusainiwa na tumekuona kwa Alikiba?
Nakumbuka 2020 kitu kama hicho. Wakati huo ndo nishatoka Mwanza hapo, nimefanya project kadhaa da. Nilimtafuta Aba. Sababu katika vijana ambao kwa wakati huo unapambana kwenye game huwezi kuacha kutamani kurekodi na Aba. Kwa nimcheki Aba, nilikuwa na wimbo wangu, nikaenda pale nikazungumza naye. Baada ya kuzungumza nikaenda kurekodi wimbo, na tulirekodi wimbo mkali tu na hujawahi kutoka mpaka leo. Kwa hiyo baada ya kurekodi wimbo Aba akawa amependa. Yaani unajua, akawa amependa kitu ambacho tumekifanya, na tukasikiliza nyimbo zingine ambazo ninazo sikuwa nimezirekodi pia, nilikuwa naziimba tuna beat live. Akawa ametamani pia, yani unajua ni mtu ambaye anatamani sana pia kupush watu ambao wana talent since kitambo. Baada ya pale tukaanza kuzungumza mengi sana, akawa anatamani kunisupport zaidi, lakini kwa wakati huu kuna vitu vyake pia ambavyo alikuwa anafanya vilikuwa havijakamilika na vitu kama hivyo, lakini hivyo akabaki bro ambaye ana support na nini mpaka leo tuko hapa. Yeah.
Ni kweli ilikuwa tayari mikataba imeshaanza, bado mwishoni tu utie saini uwekwe kwenye record label yake?
No, hatukuwahi kuongea kuhusu kusign chochote, lakini alikuwa ni mtu ambaye anatamani nifanikiwe, na hatukuwahi kusema kukaa nitakuwa chini yake, lakini alikuwa ni mtu ambaye ana support hata wakati huu. Hata huu wimbo nimefanya naye, nimefanya ameproduce yeye kwa love, amenipa beat moja kali sana na nimefanya, amenikunjulia nafsi. Sababu ni ile tu love bado yuko nayo, anatamani nifike mbali zaidi. Yeah.
Sawa. Vanilla ni mwandishi mzuri sana na umeshaandika ngoma nyingi na hit. Miongoni mwa wasanii ambao umewaandikia, Yami umemwandikia ngoma ninavyosikia zaidi ya hata tatu hata mbili. Hebu tuambie ukweli kwenye hili, na hizo ambazo umeziandika zimetoka au kama hazijatoka, ngapi ambazo zimetoka?
Nimefanya kazi na wasanii kadhaa, lakini moja kati ya nyimbo ambazo zimetoka ni huo wimbo wa Yami Tiririka. Nyimbo nyingine wanaweza wasiziachia wakaziachia, lakini wakiziachia watasema, wasiposema pia sawa. Yeah.
Hebu niambie, nimeona pia katika watu ambao wamekusupport kwa video kucheza ngoma yako pia naye Yami.
Hebu niambie, unaweza kumuongelea vipi Yami kwa ajili ya kukusupport ile nani challenge yako?
Ni msanii mzuri, ni msanii anayefanya vizuri katika wasanii wa kike, huwezi kuacha kumtaja kwa sasa, anafanya vizuri, anaimba vizuri, ana tonation nzuri. Yeah, mimi namuongelea tu ni msanii ambaye anafanya vizuri na naamini pia atafanya vizuri zaidi na atafika mbali na atakuwa mkubwa.
Showbiz.
Ukweli kuhusiana na hiyo story kuhusiana na Vanilla Music kwamba alitakiwa kusainiwa kwenye record label ya Aba na kwenda kwa Alikiba, ameiweka wazi, ameiweka clear kabisa. Bado tuko nyumbani, tunakutana na mwanadada Gigy Money Mama Maira usiku kwa mkia leo tarehe 16, ambapo jana tarehe 15 usiku aliweza kusherekea birthday ama siku yake ya kuzaliwa kumbukizi, ambapo mwenyewe ametuambia ametimiza miaka 26 tokea kuja duniani. So far aliweza kufanya birthday party ambayo alijumuisha marafiki, baadhi ya mastaa, lakini pia ndugu kuweza kuenjoy naye na kufurahika naye. Miongoni mwa mastaa ambao waliweza kuhudhuria kwenye birthday party ya Gigy ni Petimani, Nandy, Masha Love, Sofia Meroa, Amber Lulu na wengine kibao ambao waliweza kushow love kwenye usiku huo. Sasa hapa labda tuonyeshe ni jinsi gani bidada Gigy Money alivyoweza kuingia kitofauti. Aliingia na gari ambalo nyuma ya juu iko wazi na bodyguard wawili, kutoka ambapo alitoka nyumbani, alipita barabarani ile Morocco mpaka kufika kwenye eneo la tukio ambalo ni Tipsy pale Coco Beach. Lakini pia baadaye tulipata nafasi ya kuzungumza naye na kuyajua mengi kwenye siku yake hii ya kuzaliwa. Gigy huyu hapa.
Love you too, mami. Take care. Ving'ang'anizi. Nawapenda. Twendeni bana huku. Sisi tunakufuata nyuma, unapita barabara gani? Hii, naingia kulia. Jamani, Gigy Morocco hii hapa jamani. Ndo anaenda jamani. Ndo ana
Turudi kwenye siku yako leo, tunaona party imeandaliwa vizuri kabisa, tofauti na vile ambavyo tungesikia tunaona
Yeah, preparation, yeah. International classy and you see the venue. Mimi hata ndani sijafika, sijui video. Tell me about inside. What do you think?
unyama sana.
So inavyobidi iwe mtu maarufu inabidi awe na watu, awe na nyinyi pia, awe na cooperation na kutokujua anapoteaje, kwa sababu I won't say nimefanya nyimbo kubwa kuliko Marioo au Diamond, lakini what I know, I won't give this bitch this trend. I got this trend like nobody. Yani upande wa kuwafundisha kuishi na mawigi, niachie mimi video. Hiyo sio kazi yako. Wewe ulize maswali.
Nani mwingine kati ya mpunga humu?
Mimi mwenyewe nijishukuru, niafikiri mchezo kukeep up miaka 10 kama Jide, afu bado unaonekana kama bado kama sio Jide.
Miaka 10 sasa hivi unatimiza kwenye muziki.
Yeah, kwani muziki tu, hata kiki anajua.
Sawa, wengi wanakuona kama you are not smart, lakini unapata madili, unapata hela. Unaweza ukawaambiaje ukiwa kwenye siku yako special?
Being smart is getting money. It doesn't matter how. If you wanna be smart, kafundisha tu mathematics for figure. Biology. Hiyo ndo smart. Usmart Insta. Ah, baba yako mwenyewe anataka kuja, nimemwambia usije pua kubwa.
Eh? Kwani umemkataza kati na
Ah, ni rafiki yangu. Akili watu kwa kamari lazima aje. Trust me.
Gigy Money, wakati unasherehekea birthday yako mwaka jana ulikuwa na watu wengi sana. Labda this time around leo unasherehekea nani ambao umemiss?
Nimemwalika Nandy ambaye Nandy ameniambia nafika, nimemwalika Irene, nimemwalika Jackie. Ila Jackie nimesikia kwa masomoni. Video mwenyewe uko najua kama Jackie anasoma.
Wolper?
Ndo nimeambia mimi kumbe Jeki anasoma mimi vile mimi nitarudi shule, itakuwa mambo ushonaji, atashona nini zaidi ya maua?
Anasoma nini?
Sasa wapi ya FM UCB baba kamuulize koma usinitafutie kesi interview inageukaga shida.
Kwa hataweza kufika kwa sababu
Anasoma. I'm so grateful leo naongeza miaka 26 tu jamani, bado kijana, sijaolewa, nataka kunitafutia nisipate mume wewe. Mambo ya kuulizana miaka hapa.
miaka 26 tu. Wengine wanaweza wakahisi labda ya kwamba Gigy miaka 26 mbona hivyo?
Mbona kikongwe? No, I'm just 26. Yaani bado nina umri wa kubeti, bado na beti. Yaani mimi na beti naweza na nalia. Umri wa ku give up bado sija give up na maisha. Mimi mbona kijana? Hapo natongoza watoto wao hawa.
Showbiz. Siku zote unapomsikiliza Gigy huwaga anafurahisha sana na unaenjoy kile ambacho anakuwa anakizungumza ama kukiongea siku zote. Na enjoy pia mimi mwenyewe kumuona Gigy, lakini pia hata wewe ambaye umemsikiliza hapo, basi kuna kitu utakuwa kimekufurahisha na kukuburudisha. Mambo ya kuishia hapo, tuliingia ndani tukaanza kukata keki, kupop mashampagne na kufanya kile ambacho kiliweza kutukutanisha pale kwa pamoja ili kuweza kushow love na kumfanya Gigy aweze kuenjoy kwenye siku yake muhimu katika maisha. Watu walikata keki, lakini baada ya kukata keki aliweza kuperform ngoma yake mpya ambayo inafahamika kwa jina la Star, ambapo bado hii ni exclusive, haijatoka popote. Tuenjoy, tuangalie kile ambacho kiliendelea baada ya Gigy kuingia ndani.
Forever, baby. Thank you so much. Thank you, boss. I appreciate this. I swear, I love you. Oh, I love you more than my dad, bro. Yeah. Imagine. I got this. Everybody. Now, my boss is very busy person. And I know biggest, craziest, and richest people want to come here. Can I release you? I want you to have a good time. When princess, all better, they're going to give us money live. You know? Wait and see. Nobody will talk with you, Gigi. This is our kind. Thank you. Enjoy every moment with you, bro. I love you. You are the one depending on your business connection na model wanipende. Kumbe mnanipenda. I do, they do love me. This is not Mzungu, this is the African gangster, bro. So now, can we share this party, please? As together, as company, as everything. Linda, can you see this? Hey. Nije tunahesabu wote na peke yangu. We, hesabu moja, vibunda, 2, 3, 4, 5, 6, vibunda, vibunda nyie. Mnasiana magari.
Ninaamini jamani.
Basi unabodi jani. Kaniua. Jamani, jamani, DJ. Hapa mimi niko na vioo vya jamii. Kioo mnaelewa. Kuna Mashallah the Don Nyonyo dada. Kuna Sofia ameloa ameloweka kwa chachuka. Sikutania. Ana miaka 10 na hizi 2. So guys,
Showbiz.
Bana, after party inaendelea leo ambao ndio siku maalum tarehe 16, lakini pia bila shaka tunaisubiria ngoma yake mpya ambayo amemshirikisha Chino ambao ameweza kuiperform hapo. Tuko nyumbani tunapiga story, tunajuzana mastori mengi ambayo yanahusu burudani. Jana Instagram ilichafuka kwa sekunde chache mara baada ya mke wa Alikiba ambaye anafahamika kwa jina la Amina ambaye anaishi huko Kenya, aliweza kuposti kitu kwenye mtandao wake wa Instagram, kwenye Insta story, hii kitu ambayo imeibua maswali kwa watu wengi, lakini wengine waliamini kwamba inawezekana ikawa ni attention za kuweza kufanya ile project yao ya Sama Kiba Foundation ya kuchangia watoto njiti vifaa ambavyo vitaweza kuwakimu iweze kuwa kubwa zaidi, lakini wengine wakaona kwamba hiki kinachofanywa na Amina basi sio kiki wala attention, basi ni kitu cha ukweli. Tunafahamu kwamba Alikiba na Niffer wametoa jezi zao za Sama Kiba, za Team Kiba na Team Samata, ambapo zinauzwa kwenye duka la Niffer kama moja ya kuchangia. Unaponunua jezi basi unawachangia watoto njiti kuweza kununua vifaa, na hii project ni ya muda mrefu sana, lakini kuuzwa jezi ndio kwa mara ya kwanza zimekuwa zinapatikana kwenye duka la Niffer. Sasa picha zimekuwa nyingi ambazo anaonekana Niffer na Alikiba. Picha zimekuwa ni nyingi pia akiwa anaonekana Niffer na Alikiba wako photoshoot, video, mara mambo fulani malavidavi. Sasa watu wakaenda mbali Instagram, tunajua kwamba hawa watu bwana wana date, hawa watu wanatoka. Sasa kinachosemekana kwamba Bi Amina alichoshwa na hizi drama za kila siku, ikiwa Alikiba ni mume wa mtu na Amina ni mke wa mtu. Sasa kuna vitu havifai kuvifanya kwenye jamii. Sasa Bi Amina alikuja direct kuja kuidai talaka. Aliomba Alikiba amwandikie talaka, kila mmoja awe huru afanye maisha yake. Sasa alichokiandika Amina ndo hiki hapa. Nimeona kuna haya ya kuaddress, I think hii inaenda kuwa too much, huku watu wakiwa hawaelewi situation iliyopo katika kivuli cha mke wa mtu. Nimeondoka kwenye maisha yako kuepuka maumivu, ma abuse na mengi, lakini mpaka leo hutaki kunipatia divorce, huku wewe ukiwa huru kufanya mambo yako na mimi ukinifunga katika kivuli cha mke wa mtu. In the name of kulinda brand, as you said kindly, na kuomba sign that paper ili nipate divorce yangu, kila mmoja aendelee kuwa huru. Asante.
Showbiz.
E bana, hicho ndo alichokiandika Amina. Sasa masuala yakawa ni mengi, inawezekana Amina amevumilia vingi sana mpaka kuja kwenye mitandao kuja kuyazungumzia, lakini pia inawezekana kwa nini hivi vitu visingeongeleka kifamilia zaidi, kwa sababu tumezoea familia ya Kiba na mke wake sio watu wa vitu kama hivi. Hii ndio imepelekea baadhi ya watu kusema kwamba ni attention ya hii project ya Sama na Kiba ambapo imeanzishwa kwa ajili ya kuuza jezi na kuwachangia watoto njiti. Mwisho wa hiki ambacho kinaendelea baina ya Alikiba na mke wake tutakuja kukujuza kupitia Showbiz ya Zamaradi TV. Tunaishia hapa kwa leo Ijumaa, tunaianza rasmi weekend. Tunakutana tena Jumatatu, Monday to Friday, 1 kamili kupitia channel 413 Zamaradi TV. Mimi naitwa Saleh Classic, behind the camera yuko Ziwanda Kit.
Showbiz kila Jumatatu hadi Ijumaa hapa hapa Zamaradi TV.